Wa taifa waliochaguliwa kutoka Uvira walikutana na waziri wa taifa, waziri wa miundombinu, kazi za umma Alexis Gisaro Muvunyi katika ofisi yake ya kazi siku ya Jumatano tarehe 2 Julai mwaka huu wa 2025. Ni kwamba malengo ya kikao hicho ilikuwa hasa kuwasilisha ombi la kuanzishwa tena kwa kazi za ujenzi wa barabara ya taifa namba 30 na ile ya namba 5. Kwa mujibu wake mzee wa kikundi hicho, kazi hizo za uboreshaji zimesimama tangu tarehe 13 Juni kutokana tu na changamoto za kifedha na kiufundi. Hali hii imeweza kuwalazimu wanabunge hao kuomba serikali kuanzisha tena ujenzi ambao ulikuwa karibu kumalizika ili kurahisisha hasa usafiri wa watu na bidhaa katika jiji la Uvira. Katika mkutano ni kwamba nukta kadhaa wakati mkutano huo huo ni kwamba wanabunge hao waliomba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri mkuu pamoja na waziri wa fedha kuhakikisha kuwa hawavunji moyo wazalendo walioonyesha mji wa Uvira, walioonyesha kwamba uhodari wao kwa mji wa Uvira wakati wa kipindi hiki cha mgogoro wa kivita. Mheshimiwa Justin Bitakwira, mzee wa kikundi hicho cha bunge la wanabunge kutoka Uvira, ametaja pia kazi kuendelea itaonesha ni jinsi gani serikali imepongeza Uvira. Kinyume na hapo itakuwa maana yake kuwapa adui nafasi ya kusonga mbele na kutisha na kukatisha tamaa ya raia wa Uvira. Kwa upande wake, Waziri Alexis Gisaro aliwahakikishia wanabunge hao kuwa jambo la kutafuta suluhisho limeendelea vizuri na kwamba hatua za kuchukuliwa ili kuanzishwa tena kwa shughuli hizo kwa wakati unaofuata zitafanyika. Wanabunge wa taifa waliochaguliwa kutoka Uvira waliondoka wakiwa na furaha na waliahidi hasa kushirikiana kikamilifu katika kuhakikisha mradi huo unafanikiwa kwa faida ya wakaji wote wa Uvira. Hali ya Kongo ya Kidemokrasia inaendelea kuchukua hatua za kuhudumia kundi la wazalendo ipasavyo. Matamshi yake naibu gavana wa jimbo la Kivu Kusini alipokutana kwa majadiliano kwenye ukumbi wa manispaa ya jiji la Uvira siku ya Alhamisi. Mkutano uliowakutanisha wazee wa busara na nao makamanda wa makundi ya wazalendo na wanamemba wa mashirika za kiraia pia wafanyabiashara. Lengo kuu la kikao hicho ilikuwa hasa kujadiliana namna ya kuelekeza rasilimali wakati huu wa mizozo kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kivu Kusini na zaidi tarafa na mji wa Uvira, kama alivyozungumza hapa wakili Jean-Jacques Elakano. Mmoja wapo wa maamuzi makubwa yaliyochukuliwa mkutanoni hapo ni ile ya kuzuia makundi ya wazalendo kutoza ushuru kwa wafanyabiashara wa mafuta ya petroli. Naibu gavana anaeleza hapa kuhusu swala hilo.
Na tulisema ya kwamba japokuwa tuko muvita, lakini raia yetu inapenda ione maendeleo, ione angalau vitu vimoja vinafanyika, na ndio maana tumeamua kuanzia leo ile taxe ya wapetrolier ama contribution ya wapetrolier kwa wengine yenye ilikuwa natoka kwa camion citerne yenye wazalendo wamoja walikuwa nachukua eti effort de guerre vinakwisha. Tuliweza pia kuamua ya kwamba kuanzia kesho ile reduction tulikuwa nafanya ya mataxe de 100% à 60% juu ya kusoulager misère ya population, tuliambia feke kama vinakwisha, kwa sababu government yetu iko na uba ya kufanya maprojet juu en faveur ya population, na tulizietale kwa siku ya leo. Tunafurahi kuona ndugu zetu wazalendo baada ya kujiretirer na kujiconcerter kwa muda wa dakika 45 walituletea jibu nzuri ya kusema ya kwamba wanayo matumaini na wameshaanza kuona gisi government ya Kinshasa iko na wasaidia. Najulisha raia Ya kwamba Rais Felix Tshisekedi iko nafanya yote ili asaidie ndugu zetu wazalendo, na enregistrement biométrique imeanza, watakuwa prise en charge. Sio wakati wa kutoa masiri zote, lakini nawajulisheni ya kwamba wazalendo walikuwa prise en charge na tutaendelea kuwa prendre en charge juu ni watoto wetu na kazi ambao wanafanya inajulikana na Republique, na Republique iko itakuwa reconnaissante kwao.
Baada ya mazungumzo, kamanda wa wazalendo wamekubaliana na nia ya serikali kuu kwa kuweza kusisitiza kwamba malezi ya usaidizi wao yangeweza kutekelezwa haraka iwezekanavyo. Miongoni mwao, Kamanda Amuri William Yakutumba ameyaeleza mengi zaidi.
Ile frangi inapaswa kuingia kumfuko ya gouvernement provincial, ndio vile tumekubaliana. Hivi tunazungumza vinapaswa kuanza leo leo, parce que sie bote tulikuwa mule na ba pétrolier tulikuwa nabo mule, hakuna délai. Unaona kama sisi wazalendo tulikuwa na chama barrière na tulikuwa nalomba pia zile pesa za ba pétrolier parce que hatukukuwa prise en charge. Alors wakati gouvernement inaleta signe ya kutuprendre en charge, alors nécessairement tunapaswa kuabandonner ile mabarrière yote, tuiache, tuvunje mabarrière yote. Alors gouvernement ye peke atajua namna gani atatusupporter, mais atusupporter efficacement parce que batoto tena basirudie mwa ile mapratiques ya zamani. Ile ndio tunaweza kulomba tu.
Naye waziri wa elimu ya uraia mpya mkoani Kivu ya Kusini, Bi Catherine Balemba, amethibitisha kuwa watu wote waliosajiliwa kutumika kazi ya kusimamia hasa mtihani wa taifa awamu ya kwanza watapewa malipo yao kuanza juma kesho. Ameyataja hayo wakati wa mahojiano na waandishi wa habari wa Radio Le Message du Peuple Alhamisi hii. Kwa mujibu wake Bi Balemba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko tayari kutekeleza mpango wa elimu bure kwa wanafunzi hasa kwa kizazi kijacho. Catherine ameeleza hapa kwenye mikrofoni ya Josephine Mungubi.
Government ku niveau ya Kinshasa iliweka kweli pesa ku kila account ya inspection ku niveau ya province, na hivi kuanzia wiki ijayo kila intervenant atapokea pesa yake kama kawaida na hakuna shida hata moja. Ilikuwa tu ni maneno ya watu wenye kutaka maadibisho ya watoto ikwe compromis, lakini hakuna siku na hakuna tena siku tutakubali maadibisho ya watoto yetu ikwe compromis, sababu kitu tunatumikia ni hawa watoto, ndio génération ya kwetu, na tunajua walimu sababu nao ni wa victime wa hii vita. Na ukiona kama hii vita inaenda namna gani, ni watu wenyewe walirater éducation de base ndo wanajiweka sana muvita, sababu vita haifaidie kitu, na ndio maana hatutakubali hawa watoto hii germoire tuko tunaunga leo ikuwe mwa ile tabia za zamani, tabia za watu wenye kuwa na ubaguzi, tabia za watu wenye kufuatilia, hawaoni mazuri lakini wanaona tu kwao ni mabaya.
Zinduliwa Alhamisi Julai 3 mradi wa kusapoti kuishi kwa pamoja kwa amani na uzalendo pamoja na ukingo wa wahamiaji wa kivita na wale warejeaji mjini Uvira ni kupitia hasa muungano wa mashirika matatu ya kiutu ikiwemo Open and Peace DRC, ICAF pamoja na PSVS DRC. Shughuli hizo zimeendeshwa katika jumba la mikutano la manispaa ya jiji la Uvira, naye waziri jimboni wa mipango, bajeti na uwekezaji jimboni Kivu Kusini, kwake Kasaza Nyamalyoko Gober, mradi huo ni jibu tosha kwa matatizo ya wakimbizi wa ndani. Kwa mujibu wake kiongozi wa muungano wa mashirika hayo matatu, mradi huo utainua hasa angalao hali ya maisha wanayopitia wahamiaji wa kivita. Wakati Alexi Bisengo amefafanua hapa kuhusu mradi.